Kanisa duniani lazima lijiulize linatoka wapi na linakwenda wapi. Kardinali Rugambwa kwa mfano aliwekeza kwenye afya na elimu. Bishop Kardinali Rugambwa, kardinali wa kanisa la Roman Catholic. Bishop Theophilo Kisanji, askofu wa kanisa la Moravian. Bishop John Sepeku, askofu wa kanisa la Kianglikana. Bishop Stefano Moshi, askofu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri. Waliwekeza kwenye elimu na afya. Na ndio maana tuna KCMC, tuna Bugando, tuna university mbalimbali za kanisa na shule zote. Serikali walitaifisha hapa juzi juzi, lakini shule zote utazikuta ziko kwenye maeneo ya kanisa. Ni kujiuliza, kanisa duniani limetoka wapi na linakwenda wapi? Mwanzoni kabisa hawa maaskofu, viongozi wa dini na kanisa, waliwekeza katika uwezo wa kumhudumia mtu kiroho, kiakili na kiafya, kimwili. Leo tunatoka wapi na tunakwenda wapi kama kanisa? Tunapoona maaskofu wa mwanzo hawa niliowataja walikuwa wana economic discussions kusafirisha vijana. Nimeenda Marekani, vijana wengi walikuwa na organization, walikuwa wanakuwa organized na church na kanisa, wanapelekwa summer camp. Wengine wamebaki kule Marekani, Canada, Ulaya. Wengine wamewekeza, wamerudi hapa Tanzania wakiwa na akili nyingine. Hawa kulikuwa na program ya kwenda Ujerumani, Canada, walikuwa wanafanya wakati wa summer time. Zilikuwa zinaitwa summer camp. Wengi wameenda huko. Hawa maaskofu walikuwa wanafikiria hivyo. Mshtuko wangu kuliko marafiki wa Daudi, marafiki wa Ayubu, huo mshtuko ni mkubwa sana ninapoona leo kanisa limetoka wapi na linakwenda wapi. Ninapoona leo baadhi ya watumishi wa kanisa kwenye madhehebu mbalimbali na ministry kwa majina yao wanawauzia vijana wenye maswali magumu maji, udongo, na kuwaelekeza wengine leteni nywele. Kijana ametoka, tuna graduate, vijana wana graduate Tanzania kutoka university almost 100,000 kila mwaka. Alafu hawa vijana wana maswali, tunataka kuwageuza washirikina, tunawapa maji. Vijana hawa ni wa kuwapa maji. Stefano Moshi, John Sepeku, Kardinali Rugambwa awapeleke mbali duniani kwenye kempu, wakutane na vijana wadiskasi changamoto za maisha. Afrika, Tanzania, kijana aje kanisani apewe maji na handkerchief nyeupe na mafuta na keki ya upako na sabuni ya upako. Where are you come from and where are you going? Where have you come from and where are you going? Umetoka wapi na unakwenda wapi? Kanisa. Tena watumishi ambao ni vijana. Wapendwa, mabibi na mabwana, ninamaliza kwa kusema hivi: serikali nyingi duniani zinatoka wapi na zinakwenda wapi? Katika bara zima la Afrika tunatoka wapi? Viongozi hawa wanasiasa ni watoto wetu, ni waumini wenzetu, na leo tunaabudu nao hapa. Wapo wabunge, mkuu wa mkoa, serikali wako hapa, ni ndugu zetu, ni watoto wetu. Wanajeshi, jeshi la polisi ni watoto wetu. Hata pale la mtoto wangu mpolisi ni watoto wetu, wametoka kwenye familia zetu. Lakini tunataka kusema serikali za dunia hii zinatoka wapi na zinakwenda wapi?